Kijana hapa hivi ambaye atakuwa anazungumza naye kidogo. Kijana ambaye ana malengo mazuri sana, ana mambo mazuri sana kwa ajili ya taifa hili na pia ana msisimko mzuri sana kwa ajili ya vijana wa taifa hili. Najua pia nawe umejipanga pale ulipo, nataka kujua ni yepi ambaye ndugu yetu hapa ameweza kutuandalia. Maana anapozungumza hivi ni kijana ambaye ni founder wa Gen Z National Movement of Kenya. Alafu hapo hivyo katika movement hiyo nasema kwamba this is just but championing the interest of the youth and the voice of the people. Sema matakwa ya vijana pamoja na sauti ya watu. Kwa hivyo mengi mno tusikie kutoka kwake. Mwanzo atajitambulisha, tuambie ametoka wapi, hii mambo alianza vipi, alafu lengo lake ni nini hasa. Good morning my brother, how are you doing?
Good morning. I'm doing good.
Chonjo chonjo, utokako vipi?
Yeah. Kwa wazima kabisa.
Wazima kabisa. Mungu bado anawahifadhi kweli kweli.
Mungu ametujalia. Yeah.
Karibu sana ndani ya station yetu.
Asante.
Ushawahi kufika hapa?
Yeah, nishaifika.
Oh, so wewe si mgeni.
Mimi si mgeni.
Haya mambo unayajua, hautaogopa microphone.
Yeah. Hapana.
Maana najua wengi ambao huja hapa wengine wanapata ametense sana yani, eh?
Hapana.
Anatetemeka tu.
Anatetemeka.
Ah, sauti inatoka inatetemeka.
Najua ndani yani niko kikangoni hapa, nataka nikaange kweli kweli na vitu kama hivyo.
Mm.
Lakini najua kama champion wa youth ni watu ambao wamechangamka sana, alafu ikizingatia kwamba ma-Gen Z sasa hivi wanasema kwamba wakati ni sasa, kama si sasa basi ni sasa hivi.
Yeah. Yeah. Sasa hivi.
Lakini mwanzo tuambie labda umetoka wapi, jina nani, ya ka background history kidogo, wewe ni mtu aina gani?
Kwanza kabisa mimi kwa majina wanaita Imbaya Javan. Mimi ni mzaliwa wa hapa Vihiga County. Mimi ni mkazi wa hapa Luanda na Mungu amenipa maono ya kitaifa. Ya, kwa hivyo mimi nimezaliwa hapa Luanda, nimesoma hapa Vihiga County na kazi nafanya hapa Vihiga County mpaka sasa, na nimeoa, niko na mke na mtoto mmoja, nashukuru Mungu.
Wow.
Wow. Hey, mtoto anaitwa nani?
Mtoto wangu anaitwa Righteous Elohim Javan.
Eish, ni kijana
Ni kijana.
Ongea na huyu pia.
eh? Ationgea na nani wewe?
Wewe.
Tuko kwa mambo ya Gen Z wewe. Kwa hivyo ndugu yangu Javan, labda pale kimsingi masomo ukasoma wapi ndio kufika mambo haya unapata kwamba ni champion wa Gen Z, ikatokaje kutoka tu utotoni ulikuwa na ndoto kama hiyo, lakini background history kidogo ya masomo.
Kwa hivyo mimi primary school nimesoma hapa Emuhaya sub county, Itumbo Primary School.
Ndio.
Kisha nikaenda shule ya upili ya Hobunaka Boys pale sehemu za Kima.
Naam.
Nikamaliza kidato cha nne mwaka wa 2016. Sasa hivi niko nafuatilia diploma yangu ya kwanza katika theology hapo Kima School of Theology.
Wow. Wow.
Yes.
Very good. Na sasa haya mambo ya movement yalianzaje?
Sasa mimi kwanza sikujua mimi nitaingia kwa mambo kama haya. Mimi niliokoka 2014 nikiwa form 2. Kwa hivyo mimi maisha yangu nimejua mimi ni maisha ya Ukristo, na kutumikia Mungu, lakini wanasemanga kwamba maisha ya mtu hupangwa na Mungu, na Mungu huwa anaficha hatima yako ili kucheza na akili ya adui zako.
Naam.
Kwa hivyo hii maono nimeanza kuyapata kama miaka 2 iliyopita. Nikaanza kupata ile unajua kuna kitu ile burning desire ndani yako.
Naam.
When you see things going wrong, una feel kama unataka kuziweka right. Na vile Biblia inasema when a righteous leader is in leadership, the people will experience peace and prosperity. Kwa hivyo kiongozi mzuri akiwa uongozini, watu watasikia amani na mafanikio.
Naam.
Kwa hivyo hiyo ndio kitu inaniongoza.
Wow. Kwamba wewe mwenyewe ukiangalia history yako Mkristo, lakini ukasema wacha Mungu anipange.
Yeah, sure.
Labda ukiwa mchanga pale uliwahi kufikiria ama uliwahi kuwa na maono, ushawahi kuongoza before labda kwa shule pale ya msingi na kadhalika?
Nikiwa mchanga kabisa, sikuwahi onyesha dalili za uongozi.
Kabisa. Uongozi wangu wa kwanza niliteuliwa kuwa kiongozi wa music club na drama club nikiwa form 3 pale Hobonaka Boys.
Aha.
Hapo ndio nilikuwa kiongozi wa kwanza. Kisha pale nikaweza kutengeneza group yangu tulikuwa pale shuleni, ilikuwa inaitwa The Friends Family, ambayo tulikuwa tunashughulika na mambo ya acting na kuproduce muziki.
Ah. Ndio.
Nikawa kiongozi wa pili pale. Ya, alafu tangu nitoke shuleni tena sikuwahi kuwa kiongozi mpaka nikateuliwa kiongozi kanisani. Nikakuwa kiongozi wa vijana. Yeah.
Kiongozi wa vijana.
Yes.
Hivi kwaya unaimba vizuri?
Kwaya naimba.
Okay.
Yeah.
Alright. Na Gen Z National Movement ni movement inayoguzia nini hasa? Gen Z peke yao ama pia kuna vile ambavyo wale wakubwa wanashughulikiwa?
Ukiangalia our main vision hapo imesema ya kwamba championing the interest of the youth and the voice of the people.
Naam.
Kwa hivyo tunaangalia masilahi ya vijana na sauti ya Wakenya kwa ujumla. Yes.
Na if I may ask, umesema kwamba unafanya theology.
Yeah.
Huwa una balance aje kwenda masomo at the same time you need to push this movement, like unazishughulikia aje zote mbili kwa wakati mmoja?
Unajua uzuri wa hii masomo ya theology sio kitu ya kurauka asubuhi saa 12
Oh, kama ile ya kwenda form 1, form 2 kwa class.
Yeah. So you just know how to manage your time well na kila kitu inakuwa sawa.
Wow.
Yes.
So after classes ndo maybe waweza ukaingia ukaanza kufanya sasa mambo mengine and all that.
Yeah.
Okay.
Yes, vizuri. Na haya mambo interest of the youth na pia voice of the people. Kumekuwa na visa vingi sana ambavyo vimetokea mwaka jana, najua pia tarehe 25 Juni kama kijana inakugusa sana.
Yeah.
Na ni wakati ambapo pia Kenya tuliona mambo ambayo hatujawahi kushuhudia yakifanyika hapa nchini Kenya. Labda kutokana na hayo mambo yaliyofanyika, wewe kama kijana, kulingana na movement yako ambayo uko nayo sasa hivi, unalenga nini hasa, labda hasa kwa vijana na pia kwa watu ambao wanafuatilia sana muungano wako kwa karibu?
Asante. Sasa sababu kuu ya kuanza this movement ni kusolve first of all the immediate issues ambazo zina affect the youths. The first issue kama issue ya youth unemployment, kazi kwa vijana na mambo ya vijana kuuawa kiholela.
Ndio.
Kisha swala lingine, saizi unaona vijana wanatamani sana kuingia katika uongozini, but the way the structure of leadership of this nation imekuwa structured, imewekwa kwa ile njia kwamba huwezi kupata uongozi wowote kama hauna pesa.
Naam. Yes.
So our main agenda is to make sure that youth wanaingia katika uongozi bila hao kutumia pesa. Na ndio maana sisi kama wana Gen Z National Movement of Kenya tumekuja na strategy ama na mpango na tumekuja na agenda ambayo inahakikisha kwamba all these things we solve them. Na agenda yenyewe inaitwa the Gen Z Agenda 2027 Manifesto. This Gen Z Agenda 2027 Manifesto imestate well how we are going to provide jobs for youths.
Ndio.
Kwa hivyo, kwa sababu hili swala la kazi kwa vijana ni swala ambalo limetengenezwa.
Yes.
Kwa nini ni kazi hakuna kwa vijana? Kwa nini sio wazee? Kwa nini sio watu wazima, ni vijana peke yao? You know, if you have a poor youth, you have a poor future nation. Kwa hivyo vijana wakuwa maskini sasa, ujue kesho watu wazima watakuwa maskini.
Yes.
Lakini vijana wakitajirika sasa, ujue Kenya ya kesho itajaa matajiri.
Ndio.
Yeah.
Na hapo ambapo unasema kwa kazi, labda mnalenga nini hasa? Maana najua wewe kama kijana labda pia unatafuta kazi, sio?
Yeah.
Na ndio maana una champion for matakwa kama hayo, kazi vijana wapate. Labda mtafanya nini kuhakikisha kwamba ndio njia mwafaka vijana kupata kazi, ukihusishwa, ikizingatiwa kwamba wewe hauna kazi ambayo unaweza kupa vijana, lakini kupitia movement yako vijana watapata kazi.
Kitu ambacho nataka vijana kwanza, kijana yote ambaye ananisikiza, nataka aelewe na ajue ya kwamba hakuna saa hizi kiongozi, hakuna kiongozi yoyote ambaye ako na nia ya kutengeneza kazi kwa vijana.
Hakuna hata mmoja, kwa sababu hawa viongozi wakitengeneza kazi kwa vijana, vijana wakiwa na pesa, vijana wakiwa wanajiweza, wako na nyumba mzuri, ako na gari yake, watatoa wapi goons wa kuhire kwenda kuharibu mikutano ya wanasiasa wengine?
Ndio.
Kwa sababu kitu ambacho kinachangia hii political goons, mnaona vijana wanapewa shilingi 500 wanaenda kuharibu mkutano ya nani, ni kwa sababu vijana hawana pesa. Shilingi 500 ni mingi sana kwa kijana, shilingi 1000 ni mingi sana kwa kijana.
Naam.
Kwa hivyo sisi kupitia the Gen Z Agenda 2027 manifesto tumepropose kitu cha kwanza ya kwamba ile retirement age ikuwe reduced from 60 70 to 45 ama 50, kwa sababu tunaona ya kwamba
We.
Ndio.
ofisi za serikali zimetawaliwa na wazee.
Naam.
Wanasema kwamba Kenya hakuna kazi. Unaona? Lakini ukweli ni kwamba Kenya kuna kazi, lakini zile kazi zimetawaliwa na watu fulani binafsi ambao wanajihisi kuwa hao ndio wenye nchi.
Kweli.
Unaona? So wewe ukienda kutafuta kazi unaambiwa wacha CV yako, utatembea, utazurura. Sasa hivi tunaona vijana wanatembea, wanaendesha pikipiki na madigrii. Vijana wanachoma mahindi na digrii. Vijana wanafanya kazi mjengo na digrii.
Naam.
Na kazi zao zimetawaliwa na wazee. Mzee alianza kazi in the 1990s ama in the 2000s, ametengeneza utajiri wa kutosha. Hata akiwacha ile kazi bado anaweza kula mali yake na kufe na aache watoto wakikula, lakini bado amekwamia ile kazi. Kwa hivyo sisi tutapush hii agenda, tuseme ya kwamba retirement age ikuwe reduced from 70 to 45 ama 50, so that wewe ukiajiriwa kuwa na miaka 25 ama 30, fanya kazi kwa miaka 20, invest vizuri. Ukishamaliza miaka yako 20, enda endelea na investment zako, wacha vijana pia waingie kazi, unaona? Kwa sababu wanasemanga kama kiko kidogo tunafanya nini? Tuna share.
Naam.
Sasa hii kazi kidogo yenye iko, let's all of us share. We ingia kidogo, kula, songa, mwingine pia ingia kule asonge, sio mtu mmoja akalie tu hapo miaka yake yote. Yeah, hiyo ni issue ya kwanza. Issue ya pili, tuta come up na serious youth empowerment.
Naam. Ndio.
Wache hizi nyota unaona zikipeanwa hapa nje. Nitakuja kuongelea nyota. Serious youth empowerment ambako tutakuwa tuna empower kijana according to your ability and skills. Tunakuja tunagundua kwamba wewe kijana unaweza fanya kazi ya kinyozi. Tunakuambia tafuta nyumba ya kinyozi hapo kwa town yako. Tunakulipia rent, tunakununulia equipment za kazi kama mashine na nini na nini na nini. Tunakuambia kijana, chapa kazi. Tunakuja tunapata huyu kijana anaweza fanya kazi ya ufundi wa mbao, anaweza tengeneza viti ama vitanda. Tunamchukulia room, tunamnunulia msumeno, tunamnunulia nyundo, tunamnunulia mishumari na kila kitu ambacho anahitaji, na mbao na stock ya mwezi mzima. Tunamwambia kijana, fanya nini? Chapa kazi. Tunaingia upande wa farming. Kama saizi vile tunaongea, my presenter, Kenya inaagiza mayai 5 billion every year kutoka nje.
Naam.
Mayai 5 billion, wakinunua mayai moja kwa shilingi 10, hiyo ni 50 billion. Na ukulima wa mayai ni kitu ambacho vijana wanaweza fanya. Vijana wanafuga kuku, vijana wa kufunzwa kufuga kuku wanafuga. Tuta provide hizi kuku za broilers na tunakalisha vijana chini, tunawafunza vile jinsi ya kufanya farming.
Ndio.
Tuta make sure kwamba this deficit of 5 billion eggs inakuwa produced na the youths of the Republic of Kenya. Imagine if we have 50 billion shillings circulating into the pockets of vijana wa Kenya.
Naam.
We'll have a very brighter future. Lakini nikiongelea nyota, wacha nikuuliza my presenter, mtu akikupatia shilingi 20,000 na haujalipa rent, utaenda kufungua biashara ama utalipa rent? Mtu utaenda kulipa rent kwanza, kwa sababu utafungua biashara, ukirudi nyumbani utalala wapi? Nikukupatia shilingi 20,000 na bibi yako ni mgonjwa. Hata hao ambao wanagawa hizo pesa wanajua kwamba that is not the strategy of empowering someone, that is political handout. Na vijana wengi mimi nimekutana nao wengi wanasema hiyo pesa mimi nililewa nayo, hiyo pesa mimi nilienda kupiga sherehe nayo.
Naam.
Yeah. Yes.
Na kulingana na wewe survey ambayo umeifanya, maana najua ndio uje na movement kama hii, kuna mambo ambayo yalikupiga sana na ukakuja kuelewa kwamba vijana wana matatizo mengi. So labda apart from employment, Unahisi kwamba labda tatizo gani ambayo vijana wanakumbwa nayo sana ambayo unahisi kwamba wanaweza kuwa empowered zaidi? Maana umekuja ukasema kwamba kuna swala kama vile unaangalia according to ability ya mtu na kipawa chake, labda mtu anajua kunyoa vizuri, anajua kupiga randa, anajua kufanya chochote kile. Kwa hivyo na hii movement malengo yenu ni kuona pia vijana wanakuwa kept busy kabisa.
Yeah.
Na kwa hivyo apart from na tatizo la unemployment, vijana wanapitia nini kingine ambacho unahisi kwamba katika movement yenu hii mnaweza kusaidia vijana katika hali kama hiyo?
Adui mkubwa ni umaskini kwa vijana. Vijana saizi wameongea kwa drugs. Drugs inaletwa pakubwa sana na ile idleness. Vijana kukaa idle.
Ndio.
Ndo haya, vijana wanaingia kwa mambo hii ya ugaidi, crime. Crime inaletwa na drugs na idleness, kukosa kazi. Na hii shida yote, okay, the 99% of the problems facing the youths, okay, 90% it is joblessness and 10% it is government.
Yes.
Yes. Yeah. Kwa hivyo hii shida yote ya vijana ililetwa na mkoloni. Na ukiangalia, it is only African countries ambazo ziko na shida kwa vijana, kazi kwa vijana, umaskini kwa vijana. Yeah. So our leaders know this, but they don't want to correct this. That's why we have reason and we must correct this. Yes, we must make the youths rich. Hiyo ndio agenda yangu kubwa, kufanya vijana wawe matajiri.
Naam.
Yes.
Kuna kitu ambacho ulisema na nimekishikilia sana. Umesema kwamba vijana wana misbehave because of unemployment.
Yes.
And you're going to push a proposal ya kwamba ile nini ya kufanya kazi ipunguzwe to 45 years. And as we speak saizi, most of these vijanas wako 22 to 30 years sai. So if you tell me kwamba mnataka mupush a proposal kazi ama miaka ya kufanya kazi ama retirement miaka ifike 45, don't you think kwamba itaenda kufanya wengine hawatapata ile experience vizuri or they'll not get to set their lives vizuri? And again, umesema kwamba wazee wamekwamilia kazi. I was having a conversation with an elder mahali, akaniambia kwamba vijana Gen Z, they are very lazy and they are very incompetent. In as much as wanasema kwamba hawapewi kazi, wakipewa hiyo kazi wanafanya wiki moja tayari wamechoka na kazi. Wewe unaona aje? We are fighting for vijana, yes, but vijana hawajitumi. They are very incompetent.
Unaona, kuna watu character mbalimbali.
Aha.
Kuna watu lazy, kuna watu hardworking. Hata ukienda kwa mjengo, kuna ule kijana anafanya kazi kwa bidii na ule ambaye hafanyi kazi kwa bidii.
Ndio. Mm.
Mwenye hafanyi kazi kwa bidii anaambiwanga aje, kesho usikuje. Unaona?
Eh.
Na ule wa bidii anaambiwa wewe chapa kazi kabisa.
Mm.
So mi nita urge vijana and I will speak to the youth and tell the youth we need to get poverty out of our lives.
Mm.
We have a family to cater for tomorrow.
Mhm.
Sisi ndio Kenya ya kesho. Tukianza kuleta laziness katika kazi, hata mimi nilisikia hilo swala, vijana wanafanya kazi vile wanataka. Sio vijana wote.
Mm.
Kuna vijana wachapa kazi.
Kweli.
Kuna vijana wanajua ile kitu wanataka.
Mm.
Kuna vijana wanajua ile kitu wana hunt.
Mhm.
Na hao ndio tunaangazia.
Mm.
Pia nikiongezea, kabla sijasahau, kwa this Gen Z Agenda 2027 tumepropose ya kwamba serikali itagawanywa nusu kati ya vijana na wazee. It is called the Agenda 50-50. To an extent that kama president atakuwa mzee, deputy president lazima akuwe kijana. Kama governor atakuwa mzee, deputy governor akuwe kijana. Na kwa ile cabinet ya the national government inakuwa na 22 members, 11 wakuwe wazee, 11 wakuwe vijana. The same way the cabinet of the county government, half youths and half old men. Na hawa vijana tunawaambia kila kijana kwa ofisi yako ajiri vijana. Tukiingilia kwa government parastatals. In Kenya we have around 320 something government parastatals. Na zote zimekaliwa na wazee. Ma CEO ni wazee, wako na pesa, wako na mali, wako na manyumba kubwa and investments, lakini bado wamekwamia hizi kazi. Kwa hivyo sisi tutapush na tuseme ya kwamba nusu ya the government parastatals zikuwe zimepeanwa kwa nani? Kwa vijana. Tukuwe na mavijana ambao ni ma CEO wa Kenya Power, CEO wa Kenya Power akuwe kijana, CEO wa Kenya Pipeline akuwe kijana, CEO wa KenGen akuwe kijana na zingine mingi, so that hizi degree ambazo zinafanya mjengo Zikuwa absorbed pale, vijana pia wafanye nini? Wajikuze kimaisha. Yeah.
Alright. Na vile vile mwaka huu kumekuwa na by elections ambazo zilifanyika na nikaona IEBC wakijaribu kufanya voter registration, na kulingana na vile ripoti ilivyotoka kasema kwamba idadi kidogo sana ya vijana ilishuhudiwa pale wakichukua kura, na vijana wengi wanasema kwamba wanataka viongozi wazee waende nyumbani, na ajenda ambazo uko nazo ni nzuri tena zaidi. Hivi wewe unapotazama hawa vijana unaozungumzia ambao unatetea maslahi yao, kweli wamechukua kura na wako katika nafasi ya kupiga kura hata mwaka 2027 kuchagua vijana wenzao?
Wacha nikuambie, youths are very wise, na vijana wako na akili mingi. Huwezi chukua akili ya kijana ulinganisha na akili ya mzee. Kwanza hao wazee wa kijijini wenye wanadanganywa na shilingi 200.
Nasema nyinyi mnacheza chini.
Sasa kijana wa akili achukue kura apigie mtu kama Wamuthende, mtu ambayo EACC imesema ameiba shilingi milioni 6, milioni 600 ambayo ilipaswa kutengeneza project ya kutengeneza oxygen machine kwa hospitali moja kubwa hapa Kenya. These corrupt individuals ndio mnatuambia tuchukue kura tupigie. Ndio tukishawapigia kura baada ya 2027 wakishaanza kufanya ushenzi pale ofisini, watuambie si ni nyinyi mliwachagua. No, youths cannot do that. Vijana vile wataona a competent government, a competent watu ambao wako serious katika uongozi, tutaingia na tutachukua kura. Na mimi nataka kuambia Wakenya, msikuwe na wasiwasi, youths will register as voters very soon. Na mtashangaa, it will be a very storm.
When? Soon ni gani? Soon ni gani, bro?
When the Kenyan Gen Zs will see the reason to register as voters, they will register. For now they are not satisfied. Sasa wapigie nani? Ruto ambaye aliua vijana in 2024.
But time is not on our side.
Kama time is not our side, acha ikuwe hivyo, but we will not vote for people who will come again and blame us that si ni nyinyi mlipiga.
But you're the same people ambao mnasema kwamba you need a change. Na change itabidi imetoka kwenu because na ni 2027, si eti tuko na miaka ingine huku mbele.
Kwa ballot.
The
In a few months time.
change will not begin in the ballot.
Inaanzia wapi?
Hey, Kenya imeoza. The Kenya you see is rotten. The change begins in these policies that we've brought.
How?
Okay?
Ndio.
These policies ambazo tunasema ya kwamba jambo la kwanza lazima ufisadi ifanye nini?
Ishe.
Itupiliwe mbali.
Naam.
Na sisi kama the Gen Z National Movement of Kenya tumekuja na niseme ni strategy ya kumaliza ufisadi. Na tutaimaliza through this strategy kwa sababu Biblia inasema they overcame by the way of the cross. And even Kenya will overcome corruption by the way of the cross. What do I mean? Sisi tumesuggest ya kwamba mtu yoyote, kiongozi yoyote ambaye anapatikana kwa ufisadi asulubishwe.
Hey, anasulubishwa na nani sasa yule? Nani atamsulubisha huyu?
Misalaba itengenezwe tatu na iwekwe pale CBD Nairobi. Sijui kama mnanipata. Na si ati hapa tuko comedy, we are very serious about this.
Okay.
Misalaba itengenezwe tatu na iwekwe pale CBD Nairobi, na kila kaunti ikuwe na msalaba ngapi? Tatu. Kama gavana atapatikana kwa kesi ya ufisadi anafanya nini? Anasulubishwa.
Wow.
Kama hata kuwe nani, hata kuwe president, tunasulubisha. Yes.
Ndugu yangu Javan.
So hizo ndo policies that will change.
Hivi mnataka kuua viongozi, si ndio?
Do you know how hii Singapore yenye tunaambiwa kila siku, mnajua vile Singapore ilishinda umaskini? Na China? China has no mercy on corrupt leaders. Look at the USA. All these big countries ambazo tunataka kukua. Kama president anatuambia anatupeleka Singapore, na yeye mwenyewe hata hajawahi kanyaga Singapore. Hata ajui airport ya Singapore ni color gani. Unaona? Hajui barabara imetengenezwa na murram ina type gani. Kwa hivyo, if we want this nation to be corrected, we must be serious about our nation. Yeah.
Alright. Lakini hapo kwa kusulubisha, Yesu alisema yote imekwisha.
Yamekwisha.
Wasamehe maana hawajui walitendalo.
Sasa utasamea mtu na hapana.
Unajua hapo kwa kusulubisha Wakristo hatusulubishi.
Hey.
Nataka uelewe kitu moja.
No.
Nakupata ndio.
Sheria sisi tunaamini ndani ya Yesu Kristo.
Kweli.
Lakini sheria haijui Yesu Kristo. Sheria haijaokoka.
Lakini sasa wajua Wanayotimiza sheria ndio Wakristo. Unaelewa?
Sheria inafuatwa.
Sheria ipo tu na ni msumeno inakata pande zote, lakini akina nani ambao wanapitisha sheria?
Sisi tunafuata sheria. Yeah.
Lakini unaweza kusamehe.
Hata sikia, unajua neno msamaha liko hapa duniani peke yake. Mbinguni hakuna msamaha, jehanamu hakuna msamaha. Unaona? Kwa nini Mungu atoe msamaha mbinguni? Mbinguni ukifanya dhambi hakuna the next, ati hakuna Mungu wa huruma. Hata malaika wanashanganga binadamu wanasema nini Mungu wa huruma? Hakunanga Mungu wa huruma. Huko ni sheria. You break the law, you face the consequences. Ndio maana shetani hajawahi pewa chance ya kucorrect his mistakes. Yeah. Kwa hivyo mambo ya huruma hapa hakuna.
Ndio.
Yes.
Alright. Kwa hivyo ni mambo ambayo Javan, kijana ambaye anaongoza movement ya vijana pale Gen Z, anasema kwamba vijana wameamka na wameamua kwamba wakati ni sasa na they want change.
Yes.
Lakini kitu kinachonishangaza wanasema kwamba hawataki kuchukua kura because wanasema change haitapatikana pale kwa ballot. Na I'm wondering mbona haitapatikana kwa ballot na viongozi hao ambao tunataka kwamba watoke na ufisadi na hiyo miaka age limit bado ndio watapigiwa kura. So how will we change that kama tuwapigii kura ambao tuwataki?
Ballot is the last step of change. Sijui kama unanipata. We have a lot of process before we reach to the ballot. We need to correct a lot of things kuanzia kwa IEBC, so that after kupiga kura kama sisi maGen Z, we don't end up regretting later, kama vile tuliregret kwa nini tulichagua huyu jamaa ambaye alituambia ati ameokoka, ndio huyu anataka kuweka tax mpaka kwa sanitary towels, unaona, kwa sanitary pads. Kwa hivyo kitu cha pili ambacho kinafanya vijana hawajachukua kura ni kwamba unajua vijana wengi ni hand to mouth. Sijui kama unanipata. Unaenda kazi asubuhi, ile pesa unapata shilingi 300, 200, ndio unanunua unga, unafanya nini? Unakula. Sasa kijana akienda kupanga laini kule kwa IEBC asubuhi mpaka jioni, atakula nini? So we as the youths must come up with a program ambayo inahakikisha kwamba kijana ambaye ataenda kupanga laini huko akikata kura yake, hata hiyo siku lazima atapata vile atakula na vile familia yake itafanya nini, itakula. But before we reach to that, we have to correct a lot of things. Kuanzia kwa IEBC. Huyo Erastus Ethekon lazima atuambie, licha ya yeye kupewa warning na EACC kwamba huyu mtu anaitwa Mudende ni mfisadi, ameiba shilingi milioni 600 ya wananchi wa Kenya, kwa nini alimruhusu kuwania kiti cha Mbeere North? Yes, mpaka atujibu hiyo maswali. Yeah, we have a lot of questions. Kuanzia kwa president, tukuja kwa deputy president. Deputy president tumuulize ya kwamba the Constitution of the Republic of Kenya inasema kwamba if you are holding a public office, you should not involve yourself in political matters. Yeah? Kwa nini anashinda ametembeanga akiambia watu wa Mudende, wa Mudende, wa Mudende, huko anaimba siasa, siasa, siasa? Watu kama akina Gladys Wanga, tuulize huyu mtu wa huyu anaitwa Renson Ingonga, huyu wa DOPP sijui nini, DPP.
DPP.
Huyu Wanga ni governor na sheria inasema kama una hold any public office hufai kujihusisha kwa mambo ya siasa. Wanga mara ako Mombasa, kesho ako Siaya, mara ako Kibera, mara ako wapi, anakaa kwa ofisi saa ngapi? Na mbona wachukuliwe hatua? We have a lot of things to correct ndio tufike kwa ballot. Na saa hizi tuna propose kila hawa watu wenye wanapiga kelele za kisiasa, kila mtu aende silent. Siasa inyamaze mpaka 2027. Watu warudi ofisini wafanye kazi.
Na mtawezaje? Mtawezaje wanasiasa hawa na nyinyi ndio vijana tu hapo hivyo kwa ground?
There is nothing that the Gen Zs cannot do. What Gen Zs of Kenya cannot do does not exist. We will do it. Yeah.
Election ziko mwezi gani next year?
August.
So time frame ambao mmejiwekea kufanya haya mambo yote ni gani?
Time ndio hii tumeanza.
Okay.
Tayari tumeanza.
Na katika movement hii labda mko na mtu ambaye mnasema kwamba hata kama ni wakilisha wadi ama ndio huyu, kama ni binti tunasema kwamba huyu tunataka pia akuwe pale katika kiti chochote kile, ama nyinyi ni sauti tu kwa sasa, ama mlengi chochote kwa sasa, ni kurekebisha tu na kufanya vile mnavyosema sasa hivi?
Umesikia nikisema according to the Gen Z Agenda 2027, kati ya president na deputy president mmoja wao lazima akuwe youth. Kati ya governor na deputy governor mmoja wao lazima akuwe youth. The Tuingie kwa parliament. Sasa parliament ndio imeoza kuoza. The biggest problem of Kenya is the parliament. If we had a working parliament, hatungekuwa na hizi shida. Kwa sababu parliament is meant to keep the executive on toes, to make sure that the executive is working. Awacha nitumie Kiswahili. Parliament imewekwa kuhakikisha kwamba ofisi ya rais inafanya kazi vile inapaswa kufanya. Lakini saa hizi ni opposite. Ni kama parliament imekuwa antichrist. Sasa imekuwa opposite ya kwamba ofisi ya rais ndio inahakikisha kwamba parliament imefanya vile ofisi ya rais inataka. Unaona? So if we had a competent parliament, we will have a very good Kenya. Kwa hivyo parliament ndio tutashughulikia. Tutahakikisha kwamba we have a very competent speaker of the National Assembly. We will make sure we have a very competent speaker of the Senate. And we'll make sure we have shida ingine ambayo nimeona kwa parliament ni hii mambo ya political parties. The parliamentarians, hawa wabunge ambao tunawachagua, wakishaenda hapo kwa parliament hawafanyi matakwa ya vijana, wanafuata ile mambo ambayo political party leader wake amesema. Kama kuna motion imeletwa pale parliament, sheria inasema huyo mbunge anapaswa kuangalia ile motion kwa akili zake na masomo yake, aianalyze, aone this motion ni mzuri kwa wananchi ama ni mbaya. Kama ni mbaya, yeye kivyake aseme hii mimi nimefanya nini, nimevote no. Na kama ni mzuri aseme mimi nafanya nini, na vote yes. Lakini saa hizi tunaona party leader anasema mimi wabunge wangu, kama mimi mwenye chama ya Wiper nimewaambia waseme no. Haya, ule wa huko wa UDA wakutane waambiane party leader amesema tuseme yes. Mwingine huko. So we will make sure there is that independence of these parliamentarians in the parliament. And we will do that kutupilia mbali mambo ya political parties. Kitu ya kwanza, shida ambayo iko Kenya kubwa ni ukabila. Na kitu ambacho ina promote ukabila sana ni political parties. Ukiangalia, ukitaja the biggest political party utasikia hii sasa ni ya watu wa Nyanza na Western kidogo. Haya, hiyo ingine utasikia hii ni ya watu wa mlima. Haya, hii ingine utasikia hii ni ya watu wa Rift Valley. Haya, ukienda pwani huko pia wako na zao, sijui wanapaa juu, kuna zingine mingi. Ukienda nchi kama Rwanda, Rwanda ilikuwa na the biggest genocide. Ni nini ilichangia the genocide in Rwanda? Political parties. Nilisikiza documentary Wahutu na Watutsi wa Rwanda wakisema ya kwamba walikuwa wanaishi kwa amani na kwa upendo mpaka wanasiasa walipoanza kuingia na political parties, wakaanza kuambia Wahutu ati hao Watutsi ni wabaya, Watutsi nao wanaambiwa wale Wahutu ni wabaya, wakagonganishwa, wakaanza kupigana wenyewe kwa wenyewe. Angalia 2007 ilikuwa vita kati ya Wakikuyu na Wajaluo. Tribalism.
No.
Na sasa ndio wanaendelea kueneza tribalism. Kwa hivyo the biggest fuel of tribalism in Kenya are political parties and political kingpins. Ndio mimi nataka kuuliza Mkenya yote ambaye ananisikiza, ukuwe kijana, ukuwe mzee, wewe ambaye unasema wewe ni ODM damu, wewe ambaye unasema wewe ni UDA damu, ODM imekuwako miaka 20. Nataka nikuulize wewe mkazi wa Nyanza, ni nini umefaidika kibinafsi na ODM? Umekuwa na the biggest kingpin, the strongest. Nini umefaidika? Right now, Luo Nyanza is being ranked as the second poorest tribe in Kenya. The second poorest tribe in Kenya. And yet wanasema hao ndio wako na chama strongest. Hii kitu Wakenya wanapaswa kufungua akili waone kwamba hii mambo ya vyama vya kisiasa na ukabila hazisaidii, haziondoi umaskini. Tuende mpaka kwa kijiji ya kina Ruto kule Sugoi. Nataka tuende huko tuone ni watu wangapi wametoka kwa umasikini kwa sababu Ruto amekuwa president. Hakuna. Tuende kwa kijiji ya kina Mudavadi huko Kidundu. Mudavadi is the only richest man in that village. Wengine wote ni maskini. Mliona akitembelea, hawezi jengea hata mtu mmoja nyumba. Hakuna hata mtu mmoja ambaye Mudavadi ametoka kwa maskini. Ukienda kwa kina Wetangula, njia ya kwenda kwao ni disaster. Na bado watu wanajivunia wanasema, oh, huyu ndio huyu akiongea tunasikia. Kwa hivyo the biggest problem of Kenya is this political parties and kingpinship. Yes.
Na wakati Gen Z ikikuja pale kawaka moto sana. Kipindi hicho mlikuwa unasema kwamba we are partyless, leaderless na vitu kama hivyo.
Tukaona kuna baadhi ya representatives ambao walikuwa pale wakisimamia Gen Z na pia walikuwa wanazungumza na watu wanasikia sana. Kidogo kidogo wakaingia katika vyama unavyozungumzia sasa hivi. So wewe na pia uko na movement yako hii ambayo najua kwamba unakashifu sana swala la mambo ya vyama, kwa sababu unasema kwamba vinaleta miegemeo fulani, na pia watu wanakuja na ubabe, wanasema kwamba hiki ndio chetu, mambo ya ufisadi pamoja na ile ya ukabila. So how can you convince us that labda ikiendelea hivyo na kama unavyotetea wananchi na movement hii, alafu itokee kwamba labda kuna yule mmoja mwanasiasa ambaye yuko interested na movement yako, amependa vile unavyofanya, hata kumeza hautashawishika uweze kuingia kule, uingie kwa chama uendeleze mambo yako kule, ama itakuwa ndio eh?
Kila hapana, hiyo haiwezekani.
Eh.
Mimi kwanza kama mtu yote anataka kunibribe, mimi nitaweka price yangu. Wanasemanga everyone has a price. Mimi nitaweka price yangu hadharani. Kama wewe ni mwanasiasa unataka kutubribe, mimi nitakuambia kwanza kila kijana umpatie milioni 3. Kwa sababu ajenda yetu kubwa ni kutoka kwa maskini. Every youth in Kenya, 15 million youths, each one 3 million, 3 million, 3 million, kila mmoja.
Maana ni swala ambalo tumeliona wanatumia wale vijana ambao wana ushawishi wanawachukua.
Hilo ni swala la kwanza.
Source.
Swala la pili, haja yetu kubwa, umeona hapo katika the main mission yetu tumeandika interests. We have interest and our main interest is to make sure that we get out of poverty. Kwa hivyo kama wewe ni kijana, wewe ni mwanasiasa, unataka kufanya kazi na sisi, sisi hatutakata. What we will do, we will write down an agreement. If we want the Gen Z National Movement of Kenya or the Gen Zs to support you in 2027, tunakaa chini, tunasema wewe unataka kazi gani? Unataka kuingia kwa governor, unataka kuingia kwa senator, unataka kuingia wapi? Utaajiri vijana wangapi kwa ofisi yako? Utaajiri vijana wangapi mahali fulani? Tunataka uchukue vijana fulani fulani uweke mahali fulani. Kazi kwa vijana ndio kitu tunataka. Sio lazima unimeze mimi niingie kwa chama yako, kwa sababu mimi siwezi ingia kwa chama ya mtu.
Uko sure?
Siwezi.
Upewe bilioni 2 ama milioni 1.5?
You see,
Aseme ah, hii mambo ya Gen Z movement ikwende na huko.
Sema sasa kaka movement tumesumbukana sana, wacha huyu tuko sawa.
Anaingia. Eh. Ameona milioni 3 sema ah, sawa.
It depends with your mentality.
Okay.
If you believe money is everything, you will easily fall for money. But for me, I don't believe money is everything.
Wow.
I don't believe money is everything. I believe in vision and love. You see, love your neighbor as you love yourself.
Yes.
If I love my neighbor, I will not do anything in my gain ambayo itamhurt yeye. Mi nataka tukue sisi wote.
Of course.
Ndivyo mi nimekuza kwa familia ya Ukristo.
Kweli.
Unaona? Na mi najua pesa tutaacha hapa duniani. And there is no amount of money that is good. Na hapa duniani hakuna raha. Hakuna raha hapa duniani. This is an illusion of good life. There's no good life in the world. If you want a good life, then work hard to enter the kingdom of God.
Of course.
Yeah.
Wow. Msikilizaji, tunaye Gen Z leader hapa yoitwa Javan na movement ya Gen Z anasema kwamba the voice to the voiceless, the voice of the people na pia maslahi interests of the youth. Kwa hivyo kama uko pale nyumbani unasikiliza sasa hivi, una swali lolote ambalo linakuasha ama una chochote ambacho ungependa kuchangia, feel free, unaweza zungumza nasi kupitia nambari yetu ya simu ambayo ni 0768 946 252 kwa masuala haya ya vijana na pia wewe kama mkazi tu pale unahisi kijana yetu wanafanya kazi nzuri, wanaendelea vizuri, waendelee kung'ang'ana kupigania haki za vijana pamoja na Wakenya kwa ujumla, ama mambo iko namna gani? Kwa hivyo labda ndugu Javan, mipango yenyu kama wana Gen Z movement, labda ratiba yenyu iko vipi pale, mmesimamaje? Mna viongozi, mwenyekiti, nini nini, na pia mnafanya nini kuhakikisha kwamba mnajulikana, na labda mko wangapi sasa hivi pia?
Kwa hivyo kwa sasa kwanza ningependa kumkaribisha kijana yote. Naona vijana wengi wamekuja wengi sana kwangu, wanataka kuwa ma MCA, wanataka kuwa ma MP, lakini wanafuata the wrong strategy. Strategy ya kugawa 200, 200.
Oh, wanapeana pesa kwa watu.
Na nimeambia vijana wengi hamtaweza. Saizi mnaona nyinyi ndio mko kwa uwanja. Wacha wale wazee wakongwe watoe meno.
Hapo mwishoni mwa mwaka sasa siasa inataka kushika. Hiyo pesa ambayo unaharibu 200 200, anza nao biashara. Na mimi nimeongea na vijana, na mimi nataka kuongea na kijana yote ambaye uko na ndoto ya kuwa MCA, uko na ndoto ya kuwa MP ama kiongozi yoyote. Kindly reach out to us. Because we have a strategy to make sure that you achieve your dreams without spending even one single shilling. Yeah.
How?
Ni strategy yetu, ni siri yetu kwa sasa. Yeah.
Hataki kutuambia.
No, no, no. Hey,
Naweza kuwa pia mimi nataka huko kiti kidogo pale nikuje mnichapie.
jisajili kama member wa Gen Z National Movement of Kenya. Ukishaingia pale ndani, sema vile unataka, kwa sababu tunataka vijana wakuwe viongozi and we still want to groom and kukuza, kwa sababu our main target tunataka by 2032 the government will be only pure for youths.
Mwaka 2032
Sasa hapo ndo unasikia wazee wote nyumbani, waenda wachunge ng'ombe, wakule pension.
nyumbani, wakule pension,
Yeah.
Vijana to enjoy.
Yeah, sasa wanasemanga vijana we are the leaders of the future. Sasa 2032 is our future sasa.
It is the tomorrow.
Hakuna hako tomorrow ingine.
Natamani sana kuona serikali ya vijana yani.
Hata mimi.
Naitamani sana yani.
Hata mimi.
Vijana tu.
It is possible tukishikana mkono na tukisaidiana.
Kweli. Ndio.
Yeah, kama we ni kijana umependa manifesto yetu kama Gen Z National Movement of Kenya ya kuleta kazi kwa vijana na kumaliza ufisadi.
Ndio.
Hiyo ndo shida kubwa, ufisadi na umaskini.
Yes.
Unaona?
Okay.
Na ufisadi tumesema tutamaliza by the way of the cross.
All right.
Wafisadi wasulubishwe.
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 Wacha tupokee simu hapa. Samaritan Radio, hello.
Delvis, huyu mwanaume ameuma nini?
Yes sir. Ehe.
Msiyesie hapa.
Yes.
Kachambwe na ba.
Amalai.
Ayo olumakile sina mzee.
Anazungumza.
Ai, maajabu. Ako 100% yale ambayo anaongea baba amenigusa. Delvis, angalia tu hata kwa mfano, Javan amesema vizuri. Ya imagine shilingi 20, 25,000 ama 20. Surely unataka kuanza biashara ama unataka kuanza kufanya nini? We ulikuwa ulianza kitambo ndio unabustiwa ama ndio unataka kuanza? Surely ni ngumu. Alafu wazee, hii miaka amesema ya wazee mpaka 40 na kitu ni afadhali sana, kwa sababu una retire kama mzee, umetengeneza mali mzuri. Hello.
Nakupata.
Umetengeneza vizuri mali. We umezeeka mpaka unaenda mwaka sijui 80 sijui ngapi. We ukirudi nyumbani unakufa. Sasa hii pesa inataka kung'ang'aniwa, watu waende kotini, mtu ana claim kama habari mmetangaza asubuhi, oh, mwingine ana claim sijui nini, mwingine ana claim sijui nini. Nenda nyumbani kama una nguvu, miaka ikiwa chini vizuri, upange mipango yako na watoto wako, lakini usizeeke sana umekwamilia kwa uongozi na hii haisaidii bwana.
Kweli.
Enda mapema, rudi nyumbani, panga na wazee. Kama mfalme napanga na watoto wangu. Mimi niko na nguvu bado, lakini wewe umezeeka mwaka 80 90, bado unataka uongozi. Hiyo ni mbaya. Kusulubishwa.
Ehe.
Kusulubishwa ni kitu ya maana. Hizo misalaba zitengenezwe. Hata wakiniambia mimi nitalipa huyo fundi, nitalipa fundi, watu wasulubishwe.
Ah, asante.
Hivyo tu. Yes. Barikiwa.
Umemwona amekunga mkono, anasema mambo yako sawa, hayo mambo sana sana pale kwa umri.
Asante.
By the way ni mzee, lakini anasema pia wazee wakanyage waende nyumbani wa relax. Kwa hivyo naona pia time inazidi kutupa kisogo. Kwa hivyo mwisho mwisho tu ulizungumzia swala la token ya shilingi 200 kupeana, na ni swala ambalo mimi nimekuwa nikiliona. Napata kwamba mtu anakuwa convinced anauza kura yake na shilingi 50. How can you address that? Ama unaweza kusema nini kwa hilo?
Hiyo ni sababu ya umaskini. You see, our leaders are purposed in making sure that we live in poverty so that we may remain vulnerable. Unajua shilingi 200 kwa maskini, shilingi 200 ni kazi ambayo ni pesa ambayo mtu, mshahara ya mtu ya siku mzima, shilingi 200.
Na ametoka jasho, amesweat kabisa, aliamka saa 12 mpaka saa 12 jioni.
Naam.
Kwa hivyo akisikia ati mtu anipee tu 200, niende tu nisimame nipewe 200 bila kufanya kazi, haya, atakimbia hapo haraka sana.
Anafeel ako sawa.
Kwa hivyo shida ni umaskini, na hawa vijana wakipata utajiri watatoa hata hao wazazi wao, kwa sababu wengi wao ni wazazi wetu. Tutatoa hao wazazi wetu kwa umaskini. Kwa hivyo hakuna mzazi atakuwa anaenda kupanga laini kwa sababu ya shilingi 200.
Okay.
Nikiongezea swala ambalo nilikuwa nasahau, ukiingia kwa structure ya serikali unapata kwamba hawa wanasiasa, they are just shifting offices. Mtu alikuwa MCA miaka 10, akakuwa MP miaka 15, ametoka MP amekuwa senator, ametoka senator amekuwa governor, ametoka governor amekuwa CS ama minister, amechapa minister, amerudi tena amekuwa ambassador. Unaona? Yani the same one person just shifting the government offices. Hiyo ndo sababu kubwa ya the unemployment kwa hii nchi yetu, na hiyo tutarekebisha.
Naam.
Tutapush agenda ambayo inasema ya kwamba kama umekuwa MCA, the only job you can go for is MP. Kama umekuwa MP, the only job you can go for is senator. Kama umekuwa senator, you can only go for governor. Kama umekuwa governor, you can only go for president.
Kama sasa kuna magavana wengine wanataka kuja senator.
Wanataka tena kurudi senator na wako na pesa, unashindwa nini nasumbua huyu mtu. Mtu ni bilionea, ni milionea, ameinvest, lakini bado unaona vitu ambazo naongelea ziko zinaonekana. Mtu bado anataka tu kukwamilia. Akienda nyumbani, utajiri yake anaweza kula akufe, watoto wake wakule wakufe, lakini they still want to kukwamilia kazi hizi. Unaona? Kwa hivyo hiyo kama huyu amekuwa governor anataka kurudi kuwa senator. Imagine kama kijana ambaye hana chochote lakini ako na vision na knowledge kama mimi anaweza occupy that senatorial office, anaweza leta change kwa vijana wangapi? Huyu mtu amekuwa governor hajainua hata mtu mmoja, hata kwa kijiji yake. Yeye unapata mtu ndio is the only rich person in that village. Amejenga nyumba ya milioni 10, jirani yake anaishi kwa nyumba ya room mbili ya matope na imetoboka mabati na imsumbui. Unaona? So we must correct that.
Wow.
Yeah.
Labda Jesse, swali la mwisho kabla tumwachilie mgeni wetu. Huyu ukimwachilia ataongea mpaka saa 3 na azidi. Kwa hivyo hatutaki hivyo. Wacha tutamuinvite tena akuje wakati mwingine.
Hey. As for me, sina swali kabisa la kuongeza because you've spoken so much into details, and what I can tell you is I'm just wishing you all the best in whatever you're purposing to do with your group, and I hope malengo yenu yatatimia at the end of it all.
Yes.
Na I hope pia wale vijana ambao wanatusikiza wanaenda kutilia maanani haya mambo ambayo umeweza kuzungumzia hapa ndani, because the future belongs to us and not those people who are in positions sai.
Yeah, sure.
Wao wanamaliza wanaenda. Hii Kenya itabakia sisi vijana. So it's high time we work on that.
Anasema kama kuna kitu imenijaza na imenigusa sana ni hiyo kusulubisha.
Anasema watu watasulubishwa.
Anasema hapo katika ujumbe kwamba wazee waende nyumbani wawaachie vijana kazi. Huyo ni Flo akiwa pale Shabwale. Labda ndugu Javan, your part in short.
Kwa hivyo my parting shot, ningeomba vijana watuunge mkono. Kama wewe ni kijana umesikia hii na umependa manifesto yetu na ungependa kutembea na sisi, you can kindly reach out at 0740190042, 0740190042. Kuja ujisajili kama member wa Gen Z National Movement of Kenya, na pia kuambia wakaazi wa Vihiga County yote that hii wiki on 28th of this February, that is on Saturday, tutakuwa na our biggest Vihiga County tour. It's our first one ever. Tutakuwa tunazunguka Vihiga County tukiongea na vijana. Tutakuwa na msafara yetu itaanzia hapo Luanda saa 3 kamili, tuingie Majengo, tuingie Mbale, tuingie Chavakali na vitongoji vyote vya Vihiga County. Kwa hivyo watungojee. Mambo mingi sijazungumzia, kama shamba ambalo serikali imeuzia Muisraeli kule Solai. Mambo mingi sana, mambo ya gold pale Kolomani,
Isulu.
Isulu.
Unaona, wanasema nisiingie.
Usiingie huko, maana nakujua hatutamaliza sasa hivi, eh?
Sawa.
Ila nikushukuru sana kwa kuja na kuweza kuitikia mwito. Najua ni mengi ambayo umeyasema na ni malengo mazuri sana because tangu tuzaliwe kuna viongozi wengine wamekuwa tu katika siasa hadi wa leo na bado wanataka viti. Kwa hivyo ni wakati pia ambapo vijana wakisimama itakuwa bora na nzuri tena zaidi. Kwa hivyo thank you so much for coming. Mungu akubariki sana na azidi kukulinda.
Asante.
Kwa mara nyingine pia nashukuru. Haya, asante sana. Kwa hivyo msikilizaji, saa 3 zinagonga gonga ndipo mwendo usio mrefu utakuwa unapokea wimbi naye Anastasia Vwamula. Kwa hivyo usiende mbali.
Kutoka Ebuchebe.